Akasema nini sijui.
Ila hawezi, yani hawezi kukuchukua kufanya na wewe kazi kwenye chochote. Yaani wewe ni wa mwisho wa mwisho kwenye comedy.
Kufanya kazi hawezi hasa asifanye kazi na mimi. Kaka, hataki watu mpaka asifanye kazi na mimi. Hataki kujulikana India. Eh? Asifanye kazi na mimi Mwanya, hataki kujulikana India. Eh? Mami ukiniangalia, sisemi kama najisifu nini. Ukiangalia mimi kuonyesha hadi kwenye simu yangu. Ukiangalia watu wanaonifuatilia, inaongoza Tanzania, inakuja Iran, inakuja India. Ehe. Kwa hiyo ni hivyo, afu inakuja Nairobi Kenya. Kwa hiyo ni hivyo, kwa hiyo kwamba kwa hiyo ukiangalia tu chat za yani chat ukiangalia unajua kabisa nani hapa kimataifa, yani ndio hivyo, yani ukiangalia hadi yani sio nani tu, hadi DM unaangalia kuna hii ndio DM mimi. Wana appreciate Naija, wana appreciate Nairobi ndio siseme. Kwa hiyo ndo yani ndio hivyo, yani kwamba ndio hivyo inabidi sio waseme hawezi kufanya kazi na mimi, kwa nini asiwezi? Yeye hataki kujulikana na rangi nyeupe. Kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana Mr. Mwanya, si umesikia? Sisi haturudi tena. Na wewe nitajie mchekeshaji ambaye hajui kuliko wote, yani hajui afa anajilazimisha, mbona unamjua ni nani?
Kaka mbona usingemtaja Mwanya hivi ndio mchekeshaji ajui kuliko wote, mimi ndio kujibu ndio basi ingekuwa imeisha. Unaweza sana kaka.
Ni Mr. Mwanya.
Nazunguka. Kwenye 1 na 10 wachekeshaji ambao hawajui, namba 1 Mwanya, namba 2 Mwanya, namba 3 Mwanya, mpaka 10 Mwanya.
Namba 4 Mwanya, namba 5 Mwanya, namba 6 Mwanya, namba 7 Mwanya.
Mwanya anatumia nguvu kaka. Oh, huoni kaka? Yaani mtu hadi unacheka. Kuna wengine zinachekesha sikatai. Zinachekesha lakini wewe mwenyewe unacheka kwa nguvu.
Ah, ila anko mchokozi sana. Unacheka kwa nguvu.
Ndio hivyo, yani anatumia nguvu mwenyewe unacheka kwa nguvu yani. Ile jamaa jao.
Mr. Mwanya au umeibiana mchumba nyinyi?
Siwezi share mchumba na Mwanya mimi. Siwezi share mchumba. Mwanya sana mchumba jamani, ana mke kabisa, yule mke yule mchumba nategemea kula pilau. Ana mtoto Mwanya, ila anaibisha mpata mtoto afu bado ana maneno ya busara. Anazingua sana yule mzee.
Inabidi akupe heshima.
Ah, inabidi nipe heshima yangu maua mapema.
Subiri mpaka
Asubiri mpaka nini? Kwa sababu anipe maua yangu, kwa sababu watu wengine mbona appreciate, watu wengine appreciate.
Mimi nakukanyagia.
Mimi na appreciate japokuwa ndio kweli na usemwe. Kweli usemwe, lakini na appreciate anachekesha, lakini ndio mwingine yani na kabisa huyu kijana huyu tungempeleka na kilimo cha nyanya huyu angetoboa.
Mmemsikia vizuri yako sawa?
Akisema kama yuko tayari mimi namconnect na watu wa Iringa. Akajilia hela kule. Akajilia hela kule Iringa za nyanya.